Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu,
Kwenye nafasi ameleta machungu moyoni, ameleta hasira moyoni, ameleta hali ya kukata tamaa. Usikie neno la Bwana jioni ya leo, usikate tamaa. Bwana anakuwazia mema. Bwana hata kuacha ufe katika hali hiyo. Angekuacha, angetaka kuacha, asingemleta Yesu. Alimleta Yesu ili kuhakikisha hakuna mwanadamu anabaki pale pale. Hata wanadamu walioonekana hawana baba duniani, lakini Mungu ni baba yao. Hata walioonekana si chochote, lakini Yesu alikuja kwa ajili. Ndio maana usikate tamaa.
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu.
Nyanyua mkono wako juu wa kulia, funika macho yako, sema: Roho Mtakatifu, niko mbele zako tena jioni ya leo, useme nami Bwana, niko tayari kupokea, kusikia ulichonikusudia jioni ya leo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, zibua masikio yangu ya rohoni yapate kusikia sauti yako jioni ya leo. Ninanyenyekea kwako, useme nami e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amka kutoka katika usingizi, ukae kwenye nafasi yako kwa Bwana. Na tumeanza mbali kidogo, na tuko kwenye kipengele ambacho kinasema madhara ya usingizi wa kiroho, na tumeshaona namna ambavyo madhara yake ni mengi. Dhara mojawapo tuliona toka mwanzo kwamba unapoteza hali ya kujitambua au kutoelewa kinachoendelea, lakini tukaona kuwa unabadilishiwa vilivyo hai, unapewa vilivyokufa. Lakini pia tukaona dhara lingine, nilizungumza kuhusu magugu. Nafasi ni mahali ambapo Mungu anakuweka kwa ajili yake. Vitu vyote viliumbwa katika yeye na kwa ajili yake. Kwa hiyo Mungu anapokuweka kwenye nafasi ni kwa ajili yake. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 15 mstari wa 16, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nikawaweka muende mkazae nini? Matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awape. Amen, amen. Sasa angalia lile neno, si ninyi mlionichagua. Kumbe Mungu anapokuweka kwenye nafasi, maana yake amekuchagua. Yaani kitendo cha wewe kuwa na hii imani ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake umechaguliwa. Lile neno umechaguliwa, maana yake mlikuwa wengi. Hakuna uchaguzi kama kuna kitu kimoja. Kuna uchaguzi kama kuna vitu vingi. Maana yake katika vingi, katika wengi, Mungu akasema namtaka huyu mwanamke. Katika wengi, Mungu akasema namtaka huyu binti. Katika wengi, Mungu akasema namtaka huyu mzee. Ndio maana ya kuchagua. Maana yake umechaguliwa miongoni mwa wengi. Na anapokuchagua anasema nimekuweka, haujajiweka. Hiyo imani ulio nayo haukuamua wewe tu kwamba niwe na imani hii, lakini Mungu ndiye aliyekuchagua alafu akakuweka.
Lile neno akakuweka, maana yake akakupa nafasi. Akakupa nafasi. Haleluya. Akakupa nini? Nafasi. Ndio maana kwa kizungu wanasema position. Sasa kwenye hiyo nafasi ndio ambako mamlaka yake huwa inatenda kazi. Mnisikilize watoto wa Mungu. Mamlaka haifanyi kazi nje ya nafasi. Narudia tena, mamlaka haifanyi kazi nje ya nafasi. Kabla hujaitumia mamlaka ulio nayo, lazima kwanza uitambue nafasi ulio nayo. Ukishaijua nafasi, ndipo unaitumia mamlaka, na kwa namna hiyo utaitumia mamlaka vizuri. Na moja ya vita inayopiganwa leo ni kuhakikisha watu wa Mungu waliookoka wasijue nafasi zao katika ulimwengu wa roho, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye kundi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni mahali popote, usijue nafasi yako, kwa sababu usipoijua ile nafasi hautajua na mamlaka iliyoko kwenye ile nafasi, na kwa sababu hiyo utaonewa. Neno utaonewa maana yake sio haki yako kupata mabaya yanayokupata, lakini yatakupata kwa sababu unaonewa. Anayeonewa anaonewa kwa sababu hajui haki zake, au kwa sababu ana nguvu kidogo, au kwa sababu hajakaa mahali sahihi alipotakiwa kukaa. Kuna mtu ananielewa? Ukisikia Biblia inasema walioonewa, maana yake haikuwa haki yao kuwa vile walivyo. Ndio maana mtu anaweza akakaa kwenye kifungo lakini kwa kuonewa. Kwa nini ameonewa? Nenda kule jela, nikupe mfano wa kawaida. Nenda kule jela, kuna watu wamefungwa lakini hawakufanya hayo makosa. Kitu gani kimesababisha wafungwe? Kwa sababu hawakuzijua sheria na kwa sababu hawakujua kusimamia haki zao. Kwa hiyo wamefungwa na wanatumikia kifungo. Sasa wale ndio wanaitwa wameonewa. Na kwenye ulimwengu wa roho iko hivyo hivyo. Kwa sababu ukishaokoka, Biblia imesema wazi, mtu yeyote aliyeokoka, unaelewa vizuri, amekombolewa. Maana yake kwa lugha nyingine, hatakiwi kuishi chini ya utumwa, hatakiwi kunyanyasika na mapepo na wachawi. Yeye anakuwa mmiliki na mtawala kwenye ulimwengu wa roho. Isiwepo sheria inayoweza kumzuia rohoni. Kwa nini? Kwa sababu anayo mamlaka ya kifalme ndani yake ya kutamka neno na likawa sheria kwenye maisha yake. Na hiyo mamlaka sio yeye anayetafuta, amefanywa hivyo. Yaani ukishaokoka mamlaka hiyo iko ndani. Sasa hiyo mamlaka haiwezi kutenda kazi mpaka umekaa kwenye nafasi husika, kwamba nimekaa kwenye nafasi ya kifalme. Na huyu mtu anapojitambua, utaona anaongea kama mfalme. Mfalme huwa aliilii, kuhani analia, lakini mfalme alii. Sasa wengi watoto wa Mungu wanatumia sana nafasi ya kikuhani, ni nzuri, na hata hiyo nafasi hawaitumii ipasavyo, lakini nafasi ya kifalme hawaitumii, kwa sababu nafasi ya kifalme ndio inayokusaidia kumiliki. Nafasi ya kifalme ndio inayokupa mamlaka ya kuamuru majeshi ya malaika, kwamba ninawatuma malaika. Kwa nini unaweza ukawaamuru wakaenda kutekeleza kile unachosema? Ni ile position. Sasa usipoijua hiyo nafasi, utaona maombi yako yote hakuna mahali unaweza ukasema na watuma malaika. Hata ukisema, unasema kwa sababu ulimsikia mtu fulani anasema, ila we mwenyewe unakuwa hujui. Yeah, kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma Biblia yako, unisikilize. Hata mimi mwenyewe huwa naumia nikiona kuna maeneo naonewa, naumiaga sana kabisa. Nikiona kuna maeneo hayaendi sawa, lakini hayakutakiwa kuwa hivyo, unajaribu kumuuliza Mungu, alafu unagundua kabisa hili jambo halitoki kwa Mungu, ila limetoka kwa wachawi. Naumia.
Naumia kabisa. Na kueleza ukweli, naumia moyoni. Nasema haiwezekani. Kwa nini ikae namna hii? Kwa nini iwe namna hii? Wakati mimi ni mwana wa Mungu. Jamani, mnisikilize. Maana yake kuna kuwepo kitu fulani kimefanyika hapo hakiko sawa. Na bahati mbaya wengine wanalizika tu. Mambo yanaenda shagalabagara, analizika tu. Na hata akiingia kwenye maombi anaomba kama vile hana haki. Na unajua adui anachofanya, anaanza kukuondolea ule ujasiri huko ndani. Baba, unikumbukage tu, unikumbukage tu, unikumbukage. Yani anajiona kama vile yani yeye hawezi fanya lolote. Nataka nikwambie, hakuna nabii atakayekuja kukulazimisha kwamba sasa inuka. Yani ni wewe moyoni kusema sasa nainuka. Jina la Yesu libarikiwe. Wala hakuna mtumishi atakaye kulazimisha inuka. Yani ni wewe utakaposikia neno inuka, na wewe useme nainuka katika Roho Mtakatifu, na kweli utainuka. Amen, amen. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Ukisoma Biblia yako Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Kumbuka kichwa tunachosema, amka kutoka usingizi, kutoka katika usingizi ukae kwenye nafasi yako kwa Bwana. Nimeshakuonyesha madhara ya usingizi kama matatu, lakini kabla tujaendelea dhara lingine, najaribu kukuonyesha nafasi. Hasa kwa nini nakusomea habari za nafasi? Unisikilize, kwa sababu kipengele kimojawapo, nisikilize mtu wa Mungu, madhara ya usingizi, dhara mojawapo ni kukuondoa kwenye nafasi. Dhara mojawapo, ukilala rohoni unapoteza nafasi. Kwa kama ulikuwa unaandika madhara, andika pointi nyingine ya 4 hiyo, unapoteza nafasi. Na ndio maana nakwambia amka katika usingizi, ukae kwenye nafasi yako kwa Bwana. Maana yake kuna watu ambao wamepoteza nafasi, lakini kuna watu ambao hawajaamua kufanya sawasawa na nafasi zao. Yaani wako kwenye nafasi, hawajaipoteza, ila wamelala wakiwa kwenye nafasi. Amekaa kwenye nafasi. Unamwambia Bwana, nifungulie hili jambo. Mungu anasema funguo nimeziweka ndani yako. Hujasoma Biblia? Anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga, sio mimi nitakalokuja kulifunga. Maanake kuna vitu vingine Mungu ameweka hiyo mamlaka ndani yako. Unapomwambia Bwana shuka, naye anajiuliza nifanye nini? Njoo nifanyie hiki. Wewe unafanya nini? Kwa sababu hicho unachosema nifanye, nimeweka mamlaka hiyo ndani yako. Hey. Bwana asifiwe. Unisikilize, ni sana kumwambia Bwana shuka, njoo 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 nisaidie kukanyaga mashetani. Naye anakuambia hivi, Luka 10:19, nimekupa amri. Soma Biblia ya Kiingereza, lile neno amri linasema authorization, authority. Nimekupa authority. Authority kwa lugha ya Kiswahili kizuri ni mamlaka. Anasema nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho. Amri ya kukanyaga, neno kukanyaga maana yake kuzitiisha. Oh my God. Neno kukanyaga sio hivi, tafsiri yake ni kuzitiisha, yani ziwe chini ya amri yako. Ukisema kaeni hapa, zinakaa. Ukisema sogeeni huko, zinasogea. Kwa nini? Ndio ile anasema nimekupa, sio nitakupa. Nimekupa, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nimewapa. Mnataka asemaje? Anasema hivi, we mama, nimekupa. Unataka aongee lugha gani? Asemaje? Anasema nimekupa, hujajipatia mwenyewe, nimekupa. Hivi lugha inaeleweka? Nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Lile neno kukanyaga maana yake kuzitiisha, ziwe chini ya udhibiti wako.
Ukiamua kuzifunga zinafungika. Ukiamua kuziambia tokeni hapa zinatoka. Maana yake umepewa. Amepewa nani? Wewe. Hebu mwambie jirani yako wewe. Hajasikia. Mwambie tena. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa mwingine naweza nikaa naongea hiyo, mimi? Wewe. Umepewa. Na ile neno amri maana yake mamlaka. Sasa fuatilia leo ni watoto wa Mungu wangapi wanaoitumia mamlaka ya kiungu ipasavyo. Fuatilia. Hata wewe mwenyewe mwenzangu na mimi, hebu jiulize, ni mara ngapi unaitumia mamlaka hiyo ipasavyo? Ni mara ngapi? Kwa sababu shida inakuja, unaijua. Na kama unajua, unajua namna ya kuitumia. Kwa sababu kuna vitu unalialia, wala shida sio Mungu. Shida ni wewe. Na unaendelea kulia. Sasa sikiliza. Na moja ya kitu ambacho kinakufanya ukapoteza mamlaka, ukapoteza hiyo nafasi ambayo imebeba hiyo mamlaka ni usingizi. Usingizi. Unisikilize vizuri. Kwa sababu usingizi wa kiroho, si tumeona kule unakufanya usijielewelewe. Unaelewa maana ya kutojielewa? Maana yake wewe ni mwana wa ufalme, lakini una fikra za kitumwa, una fikra za kutawaliwa, una fikra za kuendeshwa, sio fikra za kutawala, sio fikra za kumiliki. Wewe fuatilia leo, ukiuliza hata watoto wa Mungu wangapi wana shauku na moyo na ule msukumo wa kweli wa kumiliki, kwamba nataka nimiliki hili limtaa, neno langu mimi ndio iwe sheria kwenye mtaa. Fuatilia wangapi, utaona hata akijiombea, Mungu nifunike, nifunike, yaani anasahau hata kufunika ile nyumba nzima, nifunike mimi tu, nifunike. Ana hofu nyingi kwamba naweza kuvamiwa, Mungu nifunike. Wakati kibibilia wewe ndio watu watakiwa wawe na kuhofu kwenye huo mtaa, kwamba hivi ataondoka lini hapa tupate kupumzika, kwa sababu neno lako moja linafungulia malaika waje kutembelea huo mtaa. Malaika hawezi kuweka kituo na kutembelea kwa mtu ambaye hajakaa kwenye ngazi ya kifalme, kwa sababu yale ni majeshi ya ufalme. Oh my God. Hallelujah. Wangapi wananielewa sasa? Kwa hiyo ukilala usingizi ni hatari, ni hatari. Si ndio? Utaona pale alisema nao waimba wimbo mpya wakisema wastahili wewe. Wanamwimbia nani? Mwana-kondoo wa Mungu. Wakisema wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Kuna kitabu kimoja kule mbinguni hakuonekana mwenye sifa wa kukifungua, lakini mmoja tu aliyestahili anaitwa mwana-kondoo wa Mungu Yesu Kristo. Alafu anampa sababu kwa nini unastahili. Kwa sababu wewe ulichinjwa, ulichinjwa, na kwa ile damu yako iliyomwagika ukawanunua watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Watu wa kila kabila. Maana yake huna sababu ya kujitetea, mimi ni kabila fulani. Alinunua watu wa kila kabila na lugha na jamaa na nini na taifa. Alafu anasema hao watu ulipowanunua ukawafanya kuwa nini? Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Alafu anasema nao wanamiliki juu ya nchi. Ukawafanya kuwa ufalme, maana yake ukawapa nafasi ya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Ndio maana ukisoma kwenye Petro anasema ukuhani wa kifalme. Yaani sio tu ukuhani wa kawaida, lakini ni ukuhani wa Falme. Kwa lugha nyingine maana yake ndani yako kuna damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu iliyotumika kukununua ina DNA za kifalme. Yaani wewe ni uzao wa kifalme kwenye ulimwengu wa roho, na una mavazi ya kifalme. Na kama umeketishwa pamoja na Kristo, maana yake umeketishwa kifalme. Hivi unafikiri mtu mmoja akajielewa hivi, alafu watu wanamcheka kwa kuwa leo wanamuona yupo yupo tu, unafikiri atahuzunika wanavyomcheka? Kwa sababu anajua kwa kuwa yeye anayo hiyo mamlaka, vitu ambavyo vinaonekana havipo leo, mbele ya safari vitakuja vile. Oh my God. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kinachofanyika. Usingizi kwanza unakufanya upoteze nafasi, au unakufanya ukae kwenye nafasi, lakini nafasi uliokaa usiijue na usitumie mamlaka iliyoko kwenye nafasi. Ndio maana kuna mtu vitu vingine anaamini mpaka mtumishi amuombee, lakini kumbe hivyo vitu huo ufunguo unao ndani yako, lakini kwa sababu hujajua nafasi yako. Na unataka, kuna wengine anasema unajua mtumishi, sina upako, natamani ningekuwa na huo upako wa kunisaidia kuvunja nila. Sikiliza, nguvu za Mungu zinaachiliwa ukiwa umekaa kwenye nafasi, na kwa kadri unavyozidi kujitambua, nguvu za Mungu zinaendelea kuongezeka ndani yako. Ukishaanza kupoteza ile hali ya kukaa kwenye nafasi na upako unaanza kuondoka. Mnanielewa ninachosema? Sasa mnisikilize. Ukisoma kwenye kile kitabu, nazungumza juu ya kupoteza nafasi, unisikilize. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Waamuzi, turudi kwenye kitabu cha Waamuzi. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 16. Waamuzi sura ya 16, kupoteza nafasi. Ngoja uone vitu vichache pale. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16, tumuone mfano mmoja, huyu anaitwa Samson. Waamuzi sura ya 16. Amen. Utasoma kuanzia mstari wa pili. Tuanze, andika sura ya 13 kwanza kabla ya 16. Andika Waamuzi sura ya 13 kuanzia mstari wa pili. Kuanzia mstari wa pili mpaka ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba nao utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba nao utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake. Maana mtoto huyo atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia, na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanaume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Mstari wa 24 na ule wa 25. Basi yule mwanamke akazaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samson. Mtoto huyu akakua, Bwana akambariki. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane Dan, katikati ya Sora na Eshtaoli. Sasa njoo sura ya 16. Sura ya 16. Tumeshamjua Samson alikotokea, si ndio? Tunakuja sura ya 16.
Sura ya 16 kuanzia ule mstari, ukipata nafasi kasome sura nzima ya 16, lakini mimi nakusomea kuanzia ule mstari wa 17. Biblia inasema ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zinanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akisema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Mpaka mstari wa 21. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kuja wewe utasoma mpaka ule mstari wa 31, namna ambavyo walimchukua huyo Samson baada ya kuwa amekufa, ndugu zake wakaenda kumzika. Baba yake yuko hai, kijana wake amekufa, wakaenda kumzika. Sasa nataka unisikilize kitu gani nataka kukwambia hapa. Huyu Samson alizaliwa kwa neno la Bwana. Unanisikia vizuri? Kwa neno la Bwana. Hilo neno lilitumwa kwa mwanamke aliyekuwa tasa kabisa, umri wake umeenda, hajawahi pata mtoto. Alafu malaika anamtokea, Bwana anamtokea, anamweleza kwamba utamzaa mtoto mwanamume. Amen. Na anamweleza masharti ya huyo mtoto: usile kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwa kuwa huyo mtoto atakuwa mnaziri wa Mungu. Sio akizaliwa tangu tumboni, sio akishazaliwa, tangu angali tumboni atakuwa mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Maana yake huyu mtoto anawekwa wakfu tangu angali tumboni, sio akizaliwa, tangu angali tumboni ni mnaziri wa Mungu. Na akishazaliwa anapewa masharti. Huyu mtoto akizaliwa, nywele atakazozaliwa nazo asije wembe usije ukapita kichwani mwake. Kwa yule mtoto akawa anazaliwa, kadri alivyokuwa anakuwa na nywele si zinakuwa. Mama yake alichokuwa anamsaidia ni kuzitengenezea vishungi, zikawa zinalefuka tu, anatengeneza kama vile rasta, zinaenda anazisokota, zinalefuka tu. Alishaambiwa asije akanyoa zile nywele. Sasa angalia, Biblia inasema hivi, haya maneno kwa kuwa mama ndiye aliyeambiwa, na mtoto wake alipopata akili naye akaambiwa kwamba mwanangu, usije ukanyoa nywele. Na alipokuwa mtu mzima, kumbuka, tangu amezaliwa tu Roho wa Bwana alimjilia. Alipokuwa mtu mzima, huyu mtu akawa mwamuzi wa Israeli, akawa mwokozi wa Israeli. Israeli ilikuwa inaonewa, inanyanyaswa na Wafilisti. Sasa huyu mtu amekuja ili kuwa mwokozi wa Israeli, na alipozaliwa akapewa jina lake Samson. Na Biblia inasema alipokuwa na kufikia hiyo level, akaanza kushindana sana na Wafilisti. Wafilisti walipata shida enzi za uhai wa Samson. Aliwanyanyasa kwa sababu walikuwa wamewanyanyasa sana ndugu zake. Sasa angalia, siku moja akampenda mwanamke mmoja anaitwa Delila. Hiyo sura ya 16. Na huyu Delila hakuwa mwanamke wa kwanza hakuwa mwanamke wa kwanza aliyependwa na Samson. Mwanamke aliyependwa na Samson, baba yake alimuoza mtu mwingine. Na hii Samson lilimuumiza sana. Unamuozaje mwanamke niliyempenda? Na akaenda kujilipiza kisasi kwa kuwapiga Wafilisti. Lakini baadaye baba yake aliamua kumpa, ndiye akampenda mwanamke mwingine anaitwa nani? Delila. Na alipompenda, ndio hii vijana unakuta unaonywa, unaambiwa usioe huko, unasema nitambadilisha, mbona nina upako mwingi.
Huyu alikuwa na upako tena sio wa kubatisha kama wa kwako. Anaambiwa usioe huko. Unajua nisioe kivipi? Mimi nina manguvu ya kutosha. Una manguvu eh? Upako wa kutafutiza. Huyu alizaliwa nao. Yakaoa. Alipooa tu huyu mwanamke, watu wanamchukiaga Delila. Delila wala hakuwa mbaya hivyo. Huyu mwanamke alikuwa anampenda Samson kweli. Lakini ndugu zake na Delila Wafilisti wakamwambia, wewe tunataka wewe ndio utuambie siri ya nguvu za mume wako. Alipokuwa anataka kukatakataa, wakamtishia na wakamwambia, tutakupa na fedha. Wewe ni kumbuka, wewe ni wa kwetu. Huyo mwanaume huyo sio ndugu yako. Wewe ni wa kwetu sisi. Kwa hiyo wewe tuambie siri ya nguvu za mume wako ni zipi? Delila wamemwahidi na pesa. Alafu unajua walichomdanganya, wakamwambia tukimshika tutamtesa tu kama alivyotutesa sisi, alafu tutamwachia. Lakini kumbe walikuwa na lengo sio la kumtesa tu. Wakimshika wanamfunga, wanamtoboa macho, Samson asije kuona tena, maana amewatesa sana. Delila naye akaingia kwenye mtego, akambembeleza mume wake, wewe unasemaje unanipenda wakati unanikatalia kuniambia siri zako? Na ndio maana ukiona unabembelezwa sana unabidi uwe macho sana. Yaani mume wako anazidi kukudodosa dodosa tu, wewe mke wangu wewe. Unajua kule kwenye ukoo anakuulizia, hebu tuambie. Kwa nini wewe umwi umwi? Wakati wote walioolewa kwenye ukoo wanaumwa umwa, hebu tuambie. Sasa huyu mwanaume sasa ananiambia kwa anataka niumwe. We niambie tu, kule babu shangazi zangu wanauliza. Unatakiwa uwe makini. Anakuletea na kitenge alafu anakuambia niambie. Mume huyo anakudodosa mke. Kwa sababu hii yote inawezekana, sio kwa mwanamke tu, hata kwa mwanaume. Na unaanza kusema sasa ndio mume, alafu anaanza kukwambia itakuwa unipendi wewe. Kwani unanikatalia sasa? Nafanya kila kitu kwa ajili yako. Nafanya hivi na hivi na hivi. Hivi nina mpango kabisa wa kukupeleka kwenda kukununulia wax za Christmas. Sasa wax? Sasa na shida gani? Mume wangu amekuwa akiniuliza mara kwa mara, najua hawezi kufanya chochote. Ni kweli mume wako hana nia mbaya, lakini anatumika ili atoe siri. Sasa ngoja atoe siri uone kitakachokukuta. Najua mume wangu mimi nimejiwekea ratiba, nafungaga kila mwisho wa mwezi na mwanzoni mwa mwezi, alafu natoaga sadaka mwanzoni mwa mwezi na mwisho wa mwezi. Anaenda kule. Unajua mke wangu mlikuwa mnauliza kwa nini halogeki afanyi, anafungaga mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi na anatoaga sadaka mwanzo wa mwezi. Oh, kumbe sawa. Sasa tutafute mazingira, kila inapofika mwanzo wa mwezi tunainua jambo, tunainua kesi, ajikute tu yuko kwenye stress, anasahau kufunga. Wanasema kila ikifika mwanzo wa mwezi yeye nakutana tu nimevurugika vurugika, nina hasira hasira, kwa nashindwa kufunga. Kumbe wameshapata chanzo cha nguvu zako, wanataka wakufanye kazi. Kuna mtu ananielewa anachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Sasa unisikilize. Biblia inasemaje kwa habari ya huyu ndugu? Huyu alikuwa mwamuzi wa Israeli. Lakini siku ile yule mwanamke amemlaza kwenye magoti. Amelala, akamnyoa visungi. Sasa kilichotokea si tu kwamba Bwana alimwacha. Neno Bwana alimwacha maana yake uwepo wa Bwana uliondoka kwenye maisha yake. Yaani jina la Samson lilibaki vile vile, na kwamba amezaliwa ni mnaziri wa Mungu ilibaki vile vile, lakini uwepo wa Mungu uliondoka. Yaani jina la kuwa mhubiri linabaki vile vile, kwamba ni mwalimu wa neno la Mungu, it is right, sawa. Kwamba wewe ni muombaji, sawa, lakini uwepo wa Bwana unaondoka. Haleluya. Kwa hiyo Bwana hakujua Bwana amemwacha. Sasa angalia kitendo cha kulala usingizi, kwanza alifanyiwa vitu ambavyo hakuelewa. Hakuelewa. Kuna mambo umetoa siri kwa watu, wewe hujui walichokuwa wanatafuta. Hakuelewa. Amenyolewa kisungi, haelewi. Na moyoni mwake anasema nitaenda kama siku zote. Mbona nikisemaga tu kwa jina la Yesu nguvu za Bwana zinashuka. Akashangaa siku hiyo ananyenyuka namna hii, kwa jina la Yesu mkame kama Shinyanga. Ufahamu Shinyanga? Unakuwa mkame, kuna hali ni kame, mwe mnazunguka mnagundua, mnaona.
Mkame kweli kweli. Anajiuliza huu ukame umetoka wapi? Kumbe ulipolala usingizi kuna mambo yametokea usiyoyajua. Sasa angalia kitu kibaya kilichotokea, unisikilize. Kitu kibaya kilichotokea zaidi sio tu Bwana kumwacha, sio tu kunyolewa nywele, sio tu upako kuondoka. Kilichotokea kibaya zaidi, Samsoni akaondolewa kwenye nafasi ya kuwa mwamuzi. Na sio Mungu aliyemuondoa, maadui ndio waliomuondoa. Kwa sababu Bwana alipokaa pembeni, maadui wakapata chansi ya kumkamata. Baada ya kumuondoa huyu mwamuzi aliyekuwa na manguvu, aliyekuwa na upako, familia yake na taifa zima lilikuwa linapona kwa ajili yake, anaondolewa. Samsoni anaondolewa na maadui. Biblia inasema walipomuondoa wakamtoboa macho, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, alafu wakamfanya kuwa msagangano. Yani mwamuzi leo ameshafungiwa mahali, anasaga ngano. Fikiri hali ya wale aliokuwa anawatetea, wana hali gani sasa? Kwa kitendo cha kutoka kwenye uamuzi kwenda kusaga ngano, maana yake aliondolewa kwenye position, aliondolewa kwenye nafasi. Ndio maana unaweza ukawa umeokoka, jifunze namna ya kukaa kwenye nafasi. Ndio maana angalia Paulo alivyokuwa mjanja. Yeye alilinda imani kuliko kitu chochote, kwa sababu alijua kwa namna ninavyoilinda imani na kuendelea kutembea na Bwana, hicho ndicho kitakachonifanya niendelee kukaa kwenye nafasi ya utume, nisije nikapoteza hii nafasi, kwa sababu siku nikipoteza nafasi na maisha yangu hayapo tena. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa unaelewa vizuri. Alipopoteza ile nafasi akawa kipofu. Ndio maana unasikia leo mtu anakwambia, mtumishi, yani mimi nilikuwa nikikaa tu namna hii, Bwana ananionyesha vitu, macho yangu yamefunguka, nilikuwa naona mambo yanayoendelea, nilikuwa naona. Anasema wakati mwingine nikikaa tu namna hii, Bwana ananipa fikra, najikuta nafikiria mambo, afu hayo mambo ninayoyafikiria nikiamka asubuhi naanza kuona yanatokea mengine, baada ya mwezi mengine yanatokea, baada ya mwaka mengine. Anasema hicho kitu sikioni tena. Uko kwenye nafasi tena? Kwa sababu usiseme tu hicho kitu sikioni. Kumbuka kwenye Ufunuo anasema ni wapi ulipoangukia. Anasema kumbuka. Kwa sababu unaweza kusema sikioni hicho kitu. Je, uko kwenye nafasi? Mtumishi, mimi nilikuwaga siguswi. Hey. Yaani hata ningekaa katikati ya wachawi napita niko salama tu. Lakini leo nashangaa hata nikiwa nimetulia tu, mara nasikia miguu, mara kuna vitu vinagonga kwenye kiuno, mara yani nina vita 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 chungu nzima, yani sijielewi elewi, yani uko kwenye nafasi tena? Je, bado uko kwenye ile nafasi? Mtumishi, nilikuwa nikimuomba Bwana kwamba nipe maelekezo ya mwaka ujao. Mungu ananiletea picha, ananionyesha mwaka huu natakiwa nilime hiki, mwaka huu natakiwa nifanye hivi, na ninaenda kulima nafanikiwa. Leo nikiomba, yani hata mzigo tu wa kuomba sina, hata hiyo picha siioni tena. Yani macho yangu ni kama kuna giza, ni kama kuna kitambaa kilifunika tu vup, ni kama akili yangu imefunikwa vup, siwezi kuwaza chochote. Yani ni kama sijui nimeharibika kabisa mtumishi. Hivi ninafanyeje? Uko kwenye nafasi. Sasa unaenda tu kuomba, Bwana nisaidie, mwaka ujao hautakuwa kama mwaka huu. Unasahau. Ndio maana hata Samson akili ilipomrudia, yuko gerezani, akili ilipomrudia akagundua wapi nilianguka, ni ile siku nilipolala usingizi vishungi vikanyolewa. Kwa hiyo ninachohitaji sio kumwambia malaika aje gerezani, ninachohitaji ni kumwambia Bwana, nywele zangu ziote, nywele zangu ziote, nywele zangu ziote, nywele zangu ziote. Na nywele zikiota, Bwana mara hii tu nirejeshe nguvu zangu, mara hii tu nirejeshe nguvu zangu. Ndio Samson alivyoomba, Bwana mrejeshe nguvu. Baada ya nini? Nywele kuanza kuota. Sasa wanasema Mungu, najaribu kumuomba Mungu, upako hamna kabisa. Uko kwenye nafasi.
Ndio unakuta mtu umeokoka na ni mtumishi wa Mungu, umekaa kwenye vifungo sasa. Ukishapoteza nafasi unapelekwa kwenye vifungo. Mfalme akipoteza nafasi yake anapelekwa wapi? Exile. Anapelekwa utumwani, akatumikie vifungo. Haya. Kuna mtu ananielewa hapa? Jesus, yes, kuna mtu Roho wa Mungu anamuelewesha. Unaelewa tunachojifunza? Unaelewa vizuri? Na unajua sisi tuna neema kuliko kipindi cha kina Samson, kwa sababu ya damu ya Yesu iliyoko na kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyeko. Ndio maana Roho Mtakatifu sasa hivi hutasubiria eti nywele ziote. Unapompa nafasi kwenye moyo wako na ile damu ya Yesu inapopita, unapojua, sikiliza, huwezi kushughulikia jambo ambalo hujui chanzo chake. Ukiwa unalishughulikia hujui chanzo chake, utakuwa unatapatapa. Lakini ukishajua chanzo, Roho Mtakatifu akakuelekeza direct kwenye chanzo, hautahangaika muda mrefu, kwa sababu yeye anaingilia hiyo vita na kukupigania. Afu ghafla aliyekuwa amezama baharini anajikuta yuko pwani, nchi kavu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Umeelewa habari ya kupoteza nafasi? Na ndio maana hiki ndio kinachoumiza. Jamani, msalaba umetutengenezea nafasi kubwa sana mbele za Mungu. Huu msalaba wa Yesu umetutengenezea nafasi kubwa. Kifo cha Yesu kimetutengenezea nafasi kubwa mbele za Mungu. Ukisoma Biblia yako utagundua vitu vingi sana. Ukisoma kwenye ile Petro wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10, anazungumza juu ya uzao mteule. Sikiliza, ngoja nikusomee Petro wa kwanza ile sura waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza. Anasema ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata tena. Hatukuwa taifa, lakini sasa ni taifa la nani? Anazungumza, bali ninyi ni mzao mteule. Unaelewa maana ya mzao mteule? Yaani sio uzao wa kawaida nyinyi, sio kizazi fulani ambacho kimetokea tokea tu, ni kizazi kiteule. Kiingereza wanasema chosen generation. Yaani Mungu aliamua kuchagua kizazi cha kwake, ambaye hicho kizazi cha kwake ndio wewe. Ikiwa unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni uzao mteule, kizazi kilichochaguliwa na Bwana. Unisikilize, anazungumza, anasema hivi: ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Yaani ukitembea, Mungu anasema ile ni miliki yangu, ile ni miliki yangu, ule ni utawala wangu, mimi ndio ninayetawala pale, lile ni jimbo langu, ile ni serikali yangu. Yaani wewe unatembea duniani afu Mungu anasema ile ni miliki yangu mimi, hana mwingine ruhusa ya kumiliki pale, kwa sababu ni miliki yangu. Ndio sababu anasema watu wa miliki ya Mungu, yaani mnaomilikiwa na Mungu, mali ya Mungu. Mungu anasema wale pale ni miliki yangu mimi, ni kizazi changu. Anasema ambao hamkuwa taifa, lakini sasa ni taifa. Sasa angalia kinachotokea leo. Miliki ya Mungu inamilikiwa tena na vitu vingine. Miliki ya Mungu inamilikiwa tena na vitu vingine. Yaani na mapepo au na shetani naye anasema na huyu pia na mimi ni wa kwangu. Wakati Mungu ametangaza Kwamba huyu ni wa kwangu, alafu na shetani naye anasema huyu ni wa kwangu. Inawezekaneje hili jambo? Mungu anasema wewe ni wa kwangu, na shetani naye anasema huyu ni wa kwangu, na mizimu naye inasema huyu ni wa kwangu. Inawezekaneje? Inawezekaneje? Mungu anasema hii ni miliki yangu, huu ni ubarosi wa kwangu, na shetani naye anasema na mimi nataka kuweka ubarosi hapa. Inawezekaneje? Kuna kitu hakiko sawa. Na haya ndio madhara ya usingizi, kwa sababu unapolala usingizi, unisikilize, sio tu unaondolewa kwenye nafasi, unaingizwa kwenye vifungo, unakuwa mateka. Samson kwani aliondolewa tu kwenye nafasi, si alienda kufanywa kuwa mateka? Unakuwa mateka. Mateka maana yake yule aliyekuwa anapigana kinyume chetu, anapokuwa chini yetu anakuwa mateka. Ukisikia wanajeshi wamechukuliwa mateka, maana yake walikuwa wanapigana vita upande huu na upande mwingine. Ule upande ulioshinda ukawachukua mateka, wakawa chini yao. Kwa hiyo watawafanyia chochote wanachotaka. Wanaweza wakawaweka kwenye vifungo, wanaweza wakawaweka wakawazamisha kwenye maji, wanaliwa na wadudu wa majini. Ni wao wanachoamua, kwa sababu ni mateka. Lakini unaona kwa Samson chanzo ilikuwa nini? Usingizi. Ndivyo ilivyo leo, mtoto wa Mungu aliyeokoka akilazwa usingizi, mambo mengi yanatokea, anapoteza nafasi, anakuwa mateka. Hujai kuona kuna mtu anakuambia, mtumishi, hata kabla sijaokoka jambo ninalolipata ninaloliona saizi halikuwa kwangu, lakini baada ya kuokoka nilienda vizuri. Baada ya kukaa muda mrefu kwenye wokovu, kuna vitu vimeingia kwenye maisha yangu hata sijui vimetokea wapi. Sasa unamuuliza huyu alikuwa hajaokoka, hayo mateso anayoyasema hakuwa nayo. Alipookoka tunategemea asiwe na mateso hayo, si ndio? Kama yakitokea mateso ni yale majaribu ambayo Mungu atakuwa ameyaruhusu kwa ajili ya kuikomaza imani yake. Lakini unakuta sasa huyu mtu tena ametekwa. Yaani yuko ndani ya wokovu alafu ametekwa. Na alipotekwa ndani ya wokovu amepandikiziwa mambo mazito ambayo hajawahi kuwa nayo hata kabla hajapata wokovu. Kuna mtu ananielewa? Sasa unajiuliza nini kimetokea? Kwa sababu ukipata wokovu unapata position, nafasi. Kule kuzimu wanasema wanted. Yaani mali yetu imetuponyoka. Mbinguni wanapiga vigelegele na makofi kwamba mtu mmoja aliyekuwa amepotea amerejea kwetu. Mbinguni umeshapata uraia. Kuzimu wanasema rosti, tumepoteza. Kwa hiyo msako unafanyika kwamba yuko wapi tuliyempoteza. Ndio maana hata wana wa Israeli walipotoka Misri, Farao ye mwenyewe aliyekubali na kusalenda kwamba nawaacha waende, baadaye akasema wakiondoka watu gani watafanya kazi walizokuwa wanafanya hao? Akaanza kuwafuatilia njiani. Kwa nini anawafuatilia? Ili awarudishe, ili awarudishe, ili awarudishe. Ndio maana ilikuwa rahisi Mungu kuwatoa wana wa Israeli Misri, lakini haikuwa rahisi Mungu kuitoa Misri ndani ya wana wa Israeli. Oh my God. Kuna mtu hajanielewa hapa. Nisikilize. Ilikuwa rahisi sana Mungu kuwatoa wana wa Israeli Misri, ilikuwa rahisi. Alifanya miujiza 10, wa 10 wakawa wametoka. Lakini haikuwa rahisi kuzitoa nyama na masufuria ndani ya wana wa Israeli za Misri. Kwa wana wa Israeli wametoka Misri, lakini Misri haijatoka ndani ya wana wa Israeli. Ndio maana hata ukimchukua nyani ni rahisi kumkamata nyani polini ukamleta ndani, lakini sio rahisi kulitoa poli ndani ya nyani. Ukimleta kwenye sofa, yeye atahisi yuko kwenye mti, kwa atakaa kama yuko kwenye mti. Wewe unamwambia ile ni kabati, yeye anarukia juu, kwa sababu ndani yake kuna poli, wewe unaona sofa. Oh my God. Kuna mtu amenielewa? Ndio maana kuna watu Mungu amewaokoa kabisa na imekuwa rahisi kabisa, ameokoa roho zao, lakini shughuli imebaki kuutoa utumwa ndani yao. Kuwatoa kwa shetani amewatoa. Sasa kutoa zile fikra ambazo shetani alipanda ndani yao.
Ndio sababu unakuta mtu ameokoka, anasali, anatumika, ana miaka mingi, lakini umisri bado uko ndani yake. Na ndio maana unakuta kunakuwa na urahisi wa kufanya nini? Wa kuwa mateka. Haleluya. Mmenielewa watu wa Mungu? Wangapi wananielewa? Hujawahi kuona kuna mtu ameokoka, ametoka kwenye ukoo wa kimaskini totally, lakini anajua kabisa ndani ya Kristo iko baraka. Tumebarikiwa vitu vyote ndani yake Kristo, lakini bado na yeye anafikiri kama wale ambao hawajaokoka walioko kwenye ukoo wake. Hata ukikuta anazungumza anasema, unajua sisi ndivyo tulivyo kwenye ukoo wetu. Amesahau kwamba yeye yuko ndani ya ukoo wa Kristo. Kuna watu wanaumwa kwenye ukoo wake, wote wanaumwaga viuno. Na hivyo viuno vimetokana na nini? Waliamua kuuza maisha yao kwa mizimu yao. Wakawa wanatoa viuno vya ng'ombe kwenye madhabahu za giza. Sasa wamekorofishana na hiyo mizimu inapiga viuno ukoo mzima. Kuanzia mtoto mwenye miaka 15 utasikia kiuno, mpaka mzee mwenye miaka 60 ni viuno, wote viuno. Na yeye kaokoka, alafu anakuambia mtumishi, yani sisi ni wa viuno tu. Unaelewa? Yaani Yesu amemtoa kwenye viuno, lakini hajafanikiwa kutoa viuno ndani ya huyu aliyemwokoa. Oh my God. Kuna mtu amenielewa. Jina la Yesu libarikiwe. Hivi unanielewa vizuri? Hii ndio sababu inatufanya pia kuwa mateka na tunapoteza nafasi, kwa sababu Yesu akikuokoa anataka uwaze kama yeye. Aliposema imekwisha, na ndani yako kuonekana imekwisha. Hata kama unasikia mkono unauma, lakini moyoni kunasema huu mkono unauma ni kwa kitambo tu, kwa sababu ndani yangu imekwisha. Jina la Yesu libarikiwe. Anataka uone hivyo na uanze kukiri hivyo na uanze kutembea hivyo na uanze kufanya hivyo. Lakini kwa sababu ya hayo unakuta mtu amelala usingizi, amepoteza nafasi. Kwa sababu ukishapoteza nafasi unakuwa mateka. Kunachohitajika ni kurudi kwenye nafasi. Ukirudi kwenye nafasi ndipo ile mamlaka iliyoko ndani yako itakapofanya kazi. Ndio maana unajiuliza, mbona ninamwamini Yesu yule yule? Mwingine anasema kwa jina la Yesu, kuanzia leo hii milima iliyosimama isisimame tena mbele yangu. Alafu lile jambo linatokea na unaenda kwa jina la Yesu, kuanzia leo hii milima iliyosimama isisimame mbele yangu. Ni kama umeiambia nyenyukeni na mingine. Sio, unanielewa? Kwa sababu unapotamka hivyo, alafu tunakwambia ulisikiaje unapotamka? Ila kwa kuwa pia huwezi kusikia, unajua ukiwa mateka usikii chochote. Ila ile milima ilikuwa inakuambia who are you? Kwani we nani? Mizimu ya ukoo, nyamaza. We nani sasa? Ni kweli huwa tunanyamaza, lakini wewe ni nani? Mimi namwamini Yesu aliye hai. Yesu tunamjua, na wewe ni nani? Unafahamu wana wa Skewa, eh? Unafahamu kilichowatokea? Si walimchukua mtu kwa nia njema, wakafanye nini? Wakamsaidie kukemea pepo. Walikuwa na nia njema. Tena unajua walivyokuwa na nidhamu nzuri, hawakumuombea nje, wakampeleka ndani kwenye chumba cha maombi. Unasema mwalimu, unajuaje? Biblia inasema walitoka nje. Unatokaje nje kama ulikuwa nje? Maana ulikuwa ndani. Walikuwa ndani. Walikuwa na hekima wale watu, walikuwa saba eh? Alafu wamekazana kwenda kumwombea mtu mmoja. Walipofika kwenye maombi sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, pepo toka. Na ile roho ilikuwa na hekima mwanzoni, ikawaambia sawa, lakini Paulo tunamjua na Yesu huyo mnayemsema tunamfahamu. Sasa na ninyi ni akina nani? Unajua mapepo yalichokuwa yanauliza, hiyo mamlaka mnayoitumia ikitamkwa na Yesu, ikitamkwa na Paulo, hatuna shida, kwa sababu tunawajua hawa, hata wakitokea tu tunakaa chonjo. Sasa na ninyi ambao mnatumia mamlaka ile ile ni wakina nani?
Unajua walichokazana na wao? Wao ni kama vile wakajifanya hawasikii. Mbona tuliona kwa Paulo inatoka? Lazima mtatoka leo, lazima mtatoka. Kwa jina Yesu. Toka! Ya akasema mtujui nyinyi. Biblia inasema yaliwajeruhi. Unaelewa vizuri? Kasome vizuri, yaliwajeruhi. Alafu yakawavua nguo. Kilichowasaidia ni mbio. Sasa unatoka nje unakutana na mtu unauliza hilo nundu limetoka wapi? Tulikuwa tunajaribu kumsaidia mtu humu kwenye maombi. Unajua kilichokosekana ni kipi? Sio kwamba hawatumii mamlaka, wanatumia, na ndio maana walisema kwa jina la Yesu. Ile mamlaka wanaifahamu, lakini wana nafasi gani ya kuitumia hiyo mamlaka? Kwa kabla hujatumia mamlaka lazima uchunguze, unayo nafasi nao kuruhusu kutumia hiyo mamlaka. Wangapi wamenielewa mpaka? Useme tu kwa mamlaka niliyopewa. Ndio maana ngoja niwaambie, kwenye ulimwengu wa roho kuna position, kuna nafasi. Kuna vitu Mungu anakutambua kama mwanae, mwanae kabisa. Lakini unakaaje kwenye hiyo nafasi ya wana? Kwa sababu ukikaa kwenye ile nafasi unaanza kuwaza kama mwana wa Mungu. Unafikiri kama mwana wa Mungu. Hivi mwana wa Mungu ana haki gani? Kwa kuna vitu utaanza kuvikataa, na unapoenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, mimi ni mwanao, na hiki hakipaswi kuwa kwenye maisha yangu kwa sababu mimi ni mwanao. Lakini kuna vingine unapoenda kuomba, okay, unasema nimegundua hapa kanisani uwepo wa Mungu umepungua, nimegundua hapa nguvu za Mungu hazionekani. Sasa nataka nisimame kuliombea kanisa zianze kuonekana nguvu za Mungu. Unafika pale, Baba, ninaomba nguvu za Mungu zianze kuja. Nakuuliza, kwa nafasi gani? Unaenda kwa nafasi gani? Ewe najua ni mwanangu, lakini mtu anayeweza kunipatanisha na watu waliotenda dhambi ni kuhani peke yake. Unaijua hiyo nafasi na namna ya kuja mbele zangu kama kuhani. Kuhani hawezi kuja kwa kujihesabia haki. Unapobeba jukumu la watu wengine, maana yake saa ile Yesu anakuona umefunikwa na ule uovu wa wale watu wote. Naenda kuliombea kanisa, maana humo kanisani kuna watu wametoa mimba, kuna watu wamezini, kuna watu wamefanya hiki, wamevuruga, kuna watu ni wezi, kuna watu ni wachawi mpaka kwenye madhabahu. Sasa unataka muombe Mungu alete nguvu hapo kanisani, analetaje? Sasa unapokuwa kuhani unajua kabisa kuhani anasimameje mbele za Mungu. Kuhani ni mpatanishi. Ndani yako unaanza kusikia ule mzigo, na kuhani ukisimama kwenye nafasi ya kuhani, jicho lako litafunguka. Hautaona kwanza madhaifu ya wale unaowaombea, unaona madhaifu yako na unaona na madhaifu ya wale, alafu unaona na utakatifu wa Mungu, unagundua hautoshi kusimama mbele za Mungu. Alafu unaenda ukiwa umenyenyekea, umepondeka kabisa, umepiga magoti, unalia, unamwambia Bwana, unihurumie mimi mtumishi wako kwa sababu ya uovu nilio nao na uovu wa watu hawa ndugu zangu tulio nao. Tumesababisha utukufu wako usiwepo kwenye madhabahu na nguvu zako hazionekani kanisani kwangu, lakini ninakuja kama kuhani wako, unisamee na unitakase kwa ile damu ya Yesu ya msalaba. Alafu unaachilia toba kwa ajili yako na kwa ajili ya madhabahu na kwa ajili ya watu wa hiyo madhabahu na kwa ajili ya watu wanaoabudu mahali hapo. Alafu wakati unaachilia toba, unasikia kule mzigo ndani yako, unaanza kumuona Mungu katika utakatifu wake. Unagundua kwa namna tulivyo hatustahili hata kumuita Mungu aje hapa. Kilio kinaongezeka ndani yako, machozi yanaanza kububujika ndani yako, kunakuwa na mzigo wa siku kwa siku. Unaachilia toba, haujaanza kuziita nguvu za Mungu, lakini unaachilia toba. Haujaanza kumwambia Mungu shuka, unaachilia toba. Kwa nini? Jicho lako limefunguka la kikuhani, linaona uharibifu ulioko, linaona dhambi iliyoko, linaona maovu, linaona Mungu amekumulika mpaka ndani yako. Unajiona namna ulivyopungua. Alafu unapoendelea kuachilia toba mpaka ule mzigo unashuka, ndipo unasikia ndani yako Roho akikuongoza, mwambie Bwana sasa ajifunue. Ghafla watu wanasema tumeshangaa ibada ya leo, nguvu za Mungu zimejaa.
Hawajui kuna mwanamke mmoja aliyetambua nafasi ya kikuhani. Hii nafasi unaweza kuifanya mpaka kwenye familia. Hauoni nguvu za Mungu kwenye familia, hauoni nguvu za Mungu kwenye ndoa. Lazima ukae kwenye position. Sasa ukilala usingizi hata hutaelewa. Unaanza kusema tu mbona nguvu hazionekani? Na wewe unaanza kujadili inakuwaje sasa? Yaani si hata hatuelewi kanisani kwetu, watu wanaingia na matatizo, wanatoka na matatizo. Na Mungu naye anashangaa. Sasa unamlalamikia nani? Unamlalamikia nani alete nguvu? Kwenye fellowship hatuoni upako, nani alete upako? Alete nani? Mbona kwenye familia watoto wangu sioni wamefunikwa na nguvu, nani alete hizo nguvu? Alete nani? Na Mungu anakusubiri wewe. Sasa kwa kuwa umelala usingizi, umeondolewa kwenye nafasi. Ndio maana unashangaa hata mtu akiingia kwenye toba analazimisha tu, ni kama vile sheria, lakini hicho kitu hakiko ndani. Hakiko ndani. Haleluya. Wangapi wananielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Sasa ni hatari sana, usingizi unakuondoa kwenye nafasi. Na ukishaondoka kwenye nafasi mama, kuna vitu vingi vitaharibika. Mtu wa Mungu wewe, Mungu ikiwa amekuweka mahali, unapoondoka kwenye nafasi, unapoondolewa kwenye nafasi, unapokuwa mateka, familia yako haiwezi kuwa salama. Kila kitu hakiwezi kuwa salama. Uchumi wako hauwezi kuwa salama. Kwa sababu kila kitu kinamtegemea Mungu kwenye maisha. Kama ulikuwa hujui, ngoja nikueleze sasa. Kila kitu kwenye maisha yako kinamtegemea Mungu. Uwe na duka, duka litamtegemea Mungu. Yaani kama kabisa unataka ukae vizuri na Mungu na uchumi wako uwe vizuri, kila kinachokuhusu kitamtegemea Mungu. Hata kama una kuku watano watamtegemea Mungu. Kila kitu lazima kifunikwe na nguvu za Mungu. Pasipo nguvu za Mungu hakuna kitu utakachokimiliki, hakuna utakachokuwa nacho. Paka afya yako mwenyewe hutaweza. Paka hisia za moyo wako hutaweza kuzimiliki. Paka wewe mwenyewe yani kuanzia wewe na vitu vyote ulivyo navyo, hakuna kitu kitakuwa cha kwako. Ndio maana unasikia kuna watu wengine huko ambao hawamtegemei Mungu au wanaojichanganya. Unaweza kukuta ana pesa nyingi sana, lakini zile pesa sio za kwake. Ana mali nyingi lakini sio za kwake. Kwa sababu mpaka yeye mwenyewe anatumikishwa, mpaka mali zake zinatumikishwa. Hujawahi kuona kuna mtu ana mali lakini hawezi kula hata nyama? Hawezi. Hataki kulala hata kwenye godoro. Lakini ana mali nzuri. Hataki kuvaa suti. Kwa sababu huyu ni mtumwa tu kama watumwa wengine. Ila kwenye macho ya kibinadamu anaonekana ni mtu mtawala. Kuna mtu ananielewa. Kuna mtu anatamani hata maisha ulionayo ya kula mchicha, lakini hawezi kurudi tena huko. Kwa sababu hatua alizoenda zinahitaji neema ya Mungu mwenyewe imtoe kule. Ameshajiuza nafsi yake complete. Anatamani angerudi awe anachoma tu hata mahindi, lakini hawezi. Kwa sababu hana maisha. Ni kama marehemu aliyevaa mwili anatembea duniani. Unamuona anaendesha V8. Marehemu. Wangapi wananielewa? Ndio maana kwa Mungu, japokuwa unajua kinachotufelisha, tunasema kwa Mungu mambo ni magumu sana. Sio magumu. Kinachotufelisha sisi wenyewe tunalala sana. Sio kimwili, tunalala rohoni. Ukimuuliza mtu, niambie hata ahadi zilizoko ndani, zilizoko katika neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako, hawezi kukuambia. Ameokoka miaka 7. Huyu anaona amelala huyo. Mwambie maisha yako yalitakiwa yaweje leo, hawezi kukueleza. Anakuambia tu mahali nilipo sikutakiwa kuwa. Unamwambia ulitakiwa uwe wapi? Hajui. Sasa huyo ni anaona huyo. Huyo si anakoloma kabisa. Ukimuuliza mtu unaona nini, ndio unamvuruga kabisa. Unaona nini kwenye maisha yako? Sasa mtumishi, naonaga vitu vizito. Yaani anaonaga majoka tu. Nimeona simba wamenifukuza, ndicho anachoona. Wangapi wananielewa?
Na ngoja nikwambie, unajua kwa nini vitu vingi? Ngoja nikwambie dalili mojawapo kwa nini unaonekana umelala na usingizi na unapoteza nafasi kirahisi. Angalia. Wengi wanamwamini Mungu, lakini hawautambui uweza wa Mungu ipasavyo. Ndio maana kafuatilie watu ambao hawajui kumtolea Mungu, kujitoa wao na kumtolea Mungu. Ni nyinyi mnaosema Bwana asifiwe. Alafu unaniambia leo uache kuota majoka. Utaacheje kuota majoka? Kumbuka hayo majoka unayoota. Ngoja niwaeleze. Ningekuwa nafundisha mambo ya madhabahu ungenielewa. Unafahamu habari za mtu anaitwa Jacob kwenye Biblia? Unakumbuka Jacob alipokuwa anamkimbia kaka yake anaitwa Esau, anaenda kwa mjomba yake Laban. Alifika mahali kijiji kinaitwa Luzu. Hakuingia kijijini, alilala polini. Mahali alipolala alinyenyua lile jiwe akaweka kama mto, si ndio? Alipolala kwenye ile ardhi aliona nini? Akaota ndoto, mahali pale kuna ngazi, malaika wanapanda na kushuka, si ndio? Alipoota ndoto hiyo, mahali pale pana ngazi, malaika wanapanda na kushuka. Alipoamka alifanyaje? Aliweka lile jiwe, akasema mahali hapa ni lango la Bwana na mimi sikujua, panatisha kama nini. Sasa fuatilia kule nyuma, babu yake Ibrahim, nchi ile ile, mahali pale pale, aliwahi kumjengea Bwana madhabahu na akamtolea Bwana sadaka. Alipojenga ile madhabahu, kwa moja ya jiwe mojawapo alilolalia Jacob lilikuwa jiwe mojawapo liliwahi kutumika kujenga madhabahu kwa hiyo. Kwa ile madhabahu ilifungua mlango. Wewe babu zako walijenga madhabahu gani? Alafu leo unataka uote malaika wakati walijenga madhabahu za kuleta majoka. Kwa kila ukilala kwenye ardhi, ardhi inafungua mlango wa majoka. Alafu wewe tunakufundisha ujue kukaa kwenye nafasi yako. Kuna vitu Mungu atakufundisha, jenga madhabahu. Hiyo madhabahu utakao kuwa unaijenga kiroho, unaachilia sadaka na unainua madhabahu ya Mungu mahali moyoni mwako, lakini mahali. Angalia kinachotokea. Watoto wako wanaanza kulala toka wakiwa wadogo, wanakuwa wakubwa, wanakuambia mama, kila tukilala tunaota malaika, tunaota tunaimba, tunaota hivyo vitu nani katengeneza? Maana yake Ibrahim alipojenga ile madhabahu, lile lango lilifunguka, lango la mbinguni. Malaika walikuwa wanashuka siku zote, sio kwamba walishuka siku ile alipoenda Jacobo, ila yalisubiri mtu atakayekuja kufika kwenye hilo eneo yamuonyeshe kwamba hili eneo ni lango la Bwana. Na Jacob alipoona akanyanyua madhabahu akasema, huyu Mungu niliyemuona hapa aende na mimi huko, na akienda na mimi na akinirudisha salama nikiwa nimefanikiwa. Kumbuka alienda na fimbo tu, hakuenda na chochote, lakini alirudi akiwa na ng'ombe wengi, ameoa na ana watoto. Anarudi nao wapi? Nyumbani kwao. Ni yule Mungu aliyemuomba pale Betheli kwamba ukienda na mimi ukirudi na mimi. Kwa nini? Palikuwa ni mahali penye madhabahu. Sasa angalia, nyinyi mnasali kwenye makanisa yenu, lakini madhabahu zenu bado hazijawa lango la mbinguni. Uko kwenye fellowship, inawezaje kuwa lango kama hiyo madhabahu hamjui namna ya kuachilia sadaka na kumjengea Mungu madhabahu akapafanya mahali hapo awe kushuka na kupanda? Kuna mtu ananielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana unajiuliza ukilala, kwa nini ukilala unaota hizo ndoto? Madhabahu iliyoko kwenye hiyo ardhi inayokuunganisha wewe ni ipi yenye nguvu? Ya Mungu aliyekuokoa au ya miungu ya ukoo? Ay, ay, ay. Kwa nini naenda huko tena? Nisikilize ninavyomaliza, mtu wa Mungu. Nazungumza juu ya kupoteza nafasi. Tumelala sana usingizi. Ndio maana hata ya mambo ninayoongea mwingine anakuwa na shangaa. Kwa sababu ya usingizi. Anayemjengea Bwana madhabahu unasimama kwenye nafasi ya kikuhani. Nafasi ya kikuhani ndani yako itakuwa inamfanya Roho Mtakatifu akupe maelekezo ya kiibada mpaka nyumbani kwako, mpaka kazini. Unajua mpaka watu wasiomwabudu Mungu wametuzidi. Nenda kwa mtu yoyote ambaye ni Muislamu kweli kweli, kama hutakuta chumbani kwake kuna madhabahu, kwenye duka lake, kwenye kampuni yake. Muulize Mkristo kama Ana kampuni, alafu muulize kwenye kampuni yake chumbani kwake kuna madhabahu. Na ikifika saa 7 msikiti huko mbali, anaingia chumbani kwake, anatandika ule, anaanza kusujudu, kusujudu mpaka amalize yale maombi, ndio anarudi dukani kwake. Wewe simuoni Bwana, vita imekuwa kubwa, Bwana anipiganie. Anakupiganiaje sasa umelala usingizi? Hata hivyo amekusaidia sana mpaka uko hai, wangeshakunyonga wewe, wangeshakula nyama. Ishukuru damu ya Yesu ambayo inanena mema. Yaani umelala kama zezeta, lakini damu ya Yesu inasema tumlinde tu. Sasa tunafanyaje? Yaani na mtu amelala piga. Yeah. Afu damu ya Yesu inafunika. Sasa itafanyeje? Itafanyeje kwenye ulimwengu wa roho? Wangapi wananielewa? Unajua nakufundisha lakini nasikia hasira ndani. Kupoteza nafasi ni hatari. Unaona leo nimezungumza pointi moja tu ya kupoteza nafasi. Jamani, Mungu alipotuokoa sisi, unisikilize kwa makini. Wale wanaofuatilia, ukisoma Petro wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 4 inasema tumekuwa washirika wa tabia za nini? Za uungu. Washirika wa tabia za uungu. Yaani Yesu anapokuokoa, Roho Mtakatifu akakaa ndani yako. Angalia, moja ya kitu Roho Mtakatifu anakufinyanga na kukiweka ni zile tabia za uungu. Unaelewa maana ya neno tabia za uungu? Maana yake hivi, anaibadilisha asili ndani yako. Anaachilia asili ya uungu huko ndani. Maana yake anaweka kitu kinaitwa godly nature. Anaweka asili ya Mungu ndani yako. Yaani wewe unatembea unaishi, lakini ndani ya moyo wako Roho Mtakatifu anapokufanya upya. Ndio maana kwa wale wanaosoma Biblia, Tito 3, namalizia Tito 3:4 mpaka 6, anazungumza ya kwamba tuliokolewa kwa neema. Mungu alipolifunua pendo lake na kwa rehema zake alituokoa kwa neema, sio kwa matendo yetu, lakini kwa neema. Amen. Na kwa kuoshwa na kwa kuzaliwa kwa pili na kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Angalia lile neno, kwa kufanywa upya. Sasa anakufanyeje upya? Lile neno anakufanya upya, maana yake anakuumba upya katika utu wa ndani. Katika utu wa ndani anakuumbaje upya? Anaachilia asili ya uungu ndani yako. Anaachilia asili ya uungu. Kuna asili umezaliwa nayo, na asili uliozaliwa nayo ni asili ya uasi, asili ya dhambi. Lakini unapookoka, Roho Mtakatifu anapokufanya upya ndani, anaachilia asili ya uungu. Ndipo linatokea lile neno, tumekuwa washirika wa tabia za uungu. Kwamba ukipumua, ukitamka neno, neno lako linakuwa limebeba nguvu za uungu. Nguvu ya uungu maana yake nini? Limebeba nguvu ya kuumba, kuumba, kuumba jambo, kuumba jambo. Ndio maana mtu akiokoka na akijaa Roho Mtakatifu, tunamfundisha asijitamkie vibaya, kwa sababu ana asili ya uungu ndani yake. Akisema mimi ni wa hivi hivi, neno linaenda kuumba mazingira ya hivi hivi. Wanauliza amejifungaje? Amejifunga kwa maneno yake. Mimi ni wa kuteseka tu, neno linaenda kuumba. Ndio maana mtu aliyeokoka hata kama anateseka anakuwa na maneno, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana ni mchungaji wangu, fimbo yake na gongo lake vyanifariji. Kwa hiyo anakuwa na maneno ya ushindi. Anaona kifo kwenye maisha yake, lakini anasema sitakufa, nitaishi, nami nitazitangaza fadhili za Bwana, nitausema wema wa Bwana. Watu wanaona huyu mtu ni wa kufa, haya mazingira anayopitia ni ya kufa, lakini amegundua kwenye moyo wake kuna asili ya uungu na ana Roho Mtakatifu. Anaanza kujitamkia, sitakufa, nitaishi. Na anapotamka hayo maneno kwa imani, yale maneno yanaanza kuumba.
Huwezi kuona leo, lakini siku zinavyokwenda yanaumba. Kwenye nafasi ameleta machungu moyoni, ameleta hasira moyoni, ameleta hali ya kukata tamaa. Usikie neno la Bwana jioni ya leo, usikate tamaa. Bwana anakuwazia mema. Bwana hata kuacha ufe katika hali hiyo. Angekuacha, angetaka kuacha, asingemleta Yesu. Alimleta Yesu ili kuhakikisha hakuna mwanadamu anabaki pale pale. Hata wanadamu walioonekana hawana baba duniani, lakini Mungu ni baba yao. Hata walioonekana si chochote, lakini Yesu alikuja kwa ajili. Ndio maana usikate tamaa. Hata mambo yawe magumu kiasi gani, watu wataongea wanavyoweza. Amka usingizini, usilale. Amka usilale. Kumbuka ni nafasi gani Bwana ameiweka. Hata kama hauna kitu, usipoteze nafasi ya kikuhani na kifalme. Usipoteze asili ya uungu ndani yako. Usiruhusu hiyo asili ikapotea, kwa sababu kuna siku Bwana atakutokea. Kuna siku Bwana atakubadilisha. Yeye bado anakuwazia mema. Angekukatia tamaa usingekuwepo leo. Uko leo kwa sababu anakuwazia mema. Unanielewa? Hata kama shetani anapiga kelele, usikate tamaa. Usikate tamaa. Inuka. Amka usingizini. Usiendelee kulala. Usiendelee kusema unajua mimi sijui kama nitarudi. Wewe ndio unayesema. Yesu yuko vile vile. Anarejesha kila siku, kila saa, kila dakika. Yeye hana mpango wa kushindwa, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye amedumu kuwa Mungu wa kweli, na ndio maana usisikie kelele za ulimwengu. Acha kusikia kelele za ulimwengu, acha kusikia kelele za wanadamu, acha kusikia kelele za mapepo. Lisikilize neno la Bwana. Yeye anaona kwenye mazingira ulio nayo. Yeye anaona. Yeye anaona. Sisikie kelele. Karabashi. Jesus. Oh my God. Kamuulize Daudi. Lakini Mungu anachotafutaga ni moyo. Mungu aliupenda moyo wa Daudi. Hata alikuwa akipoteza nafasi. Daudi yeye alikuwa anapoteza nafasi mpaka watoto wake wanamfukuza Yerusalemu. Wanaanza kutafuta kumuua. Lakini bado Mungu alimpigania. Kwa nini Daudi alikuwa anajificha kwa Mungu? Kwamba Mungu, najua nimekosea, lakini niende wapi tena? Petro aliwahi kusema, twende wapi? Kwako kuna uzima. Twende wapi sasa? Usikimbie, ukikosea usikimbie. Mkimbilie Mungu, usikimbie kumwacha Mungu, mkimbilie Mungu. Yaani umefanya mabaya, wewe usikimbilie kwingine, nenda kwa Mungu huyo huyo. Kwa sababu uende wapi sasa? Uende wapi? Uende wapi? Uende wapi? Yeye ndio tumaini pekee. Yeye ndio tumaini la kweli. Hata kuacha. Hata kuacha. Hata kuacha. Jesus, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Karabashandarabas. Rimandarabaka. Rindo robosikirianda. Rikokonda rabashanda. Funika macho yako. Kuna kitu Roho wa Mungu anakifanya. Kuna kitu Roho wa Mungu anakifanya. Rindo roboshiki rianda rabasa. Rikokonda rabasika. Rikokondo robosi. Rikanda rabashanda. Rindo robosiki rianda. Rindo robosanda rabako. Rikokonda rabashanda. Korobosiki. Rianda rabasa. Rimanda rabakoria. Rikokonda rabasa. Hata kama umelala gerezani kama Petro, hata kama umelala hauna matumaini tena ya kuinuka, lakini Bwana anaweza kukuinua tena. Karabashanda rabasi. Rindo robosikirianda. Rikokondo roboshanda rabako. Rikanda rabasi. Rindo robosanda rabako. Rikakanda rabasia. Nimekwambia funika macho yako, maana yake unyenyekeze moyo wako kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Rabosikirianda rabasa. Rikokondo robosanda. Rikakanda rabasi.
Korobosakanda rabakoya rianda rabasa rindo robosiki rianda rikokonda rabasaka korobosiki limanda rikokondo robosa rikakanda rabasi korobosa kanda rabakoya rindo robosi linda rabasaka rikokonda rabasa rikoko sekelianda rabasaka rikonda rabasa rindo robosikilianda. Yule Bwana aliyemkuta Gideoni anaficha ngano, yule Bwana aliyemkuta Gideoni ambaye baba yake alikuwa na madhabahu ya Mungu Baali, lakini yule Bwana aliyemkuta Gideoni akamtoa Gideoni kwenye kuficha ngano, akamjilia katika nguvu. Roho ya Bwana ikamjilia katika nguvu, na Gideoni akapiga tarumbeta na wana wa Israeli wakamfuata na wakatoka kwenye umateka na mateso ya Wamidiani. Yule Bwana hata sasa angali hai, anaweza kufanya zaidi ya alichofanya kwa Gideoni. Rabosekerianda rabasaka rikokondo robosikirianda. Hata kama unajiona dhaifu, hata kama unajiona umefika mwisho, lakini sikiliza neno la Bwana jioni ya leo. Risanda rabakoria korobosa kanda rabasika rimanda rabasaya rikokondo robosa rikanda rabasika. Bwana anaweza inua nafsi yako tena, wewe uliyekuwa unasimama kwa ajili ya kazi ya Mungu na leo nguvu yako imeyeyuka kabisa, matumaini yamepotea. Bwana anaweza rejesha huo uhai ndani yako, anaweza fufua kilichokufa ndani yako, hicho kipawa na hiyo huduma, hiyo nguvu ya maombi na nguvu ya kuona, Bwana anaweza rejesha jioni ya leo. Rapose kerianda rabasaka rindo rimanda rabasika kolomosikirianda rabosa Rinda rabasaka ndarabaka rikokondo robosikirianda rabasaka rikanda rabasaya korobosikirianda. Hakuna uovu unaozidi damu ya Yesu, hakuna uovu unaozidi damu ya Yesu, wala hakuna agano lenye nguvu mbele ya damu ya Yesu, wala hakuna nguvu za giza zinazoweza kuishinda damu ya Yesu. Rabosa kanda raboka risanda rabasika rindo robosanda rabakoria korobosaka rimanda rindo rianda rabasaka. Oh, moto uliozima jioni ya leo lazima uwake tena ndani yako. Ule moto uliozimishwa, ule moto uliyezima ndani yako jioni hii, jioni hii, jioni hii ya leo, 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 jioni hii. Karabashanda rabasi rindo robosa rindo robosikirianda rikokondo robosa karabasaka rikokosa kandarabako rikokosekeriandarabasaka. Najua mapepo yanasikia yanayosema tumevuruga mpaka akili yake, yanayosema tumeharibu mpaka ufahamu wake. Jioni ya leo hayo mapepo yanasikia, hayo mapepo yanasikia, hayo mapepo yanasikia, hayo mapepo yanasikia, hayo mapepo yanasikia kwamba huyu mtu sio wa kwao, huyu mtu sio wa kwenu, huyu mtu sio wa kwenu. Jioni ya leo karabashi rindo robo shikiriando rikokondo robo sakanda rabaka rikokondo robo siki rimanda rabasa rindo robo shikirianda rabakanda rikoko sakanda rabasi rikokondo robo sikirianda. Nyenyekea mbele za Bwana, uachilie moyo wako. Risanda rabasaka rikokondo robo sanda rabakoya rikanda rabasaya rikokondo robo siki. Roho wa Bwana ni halisi na yuko hapo hapo uliposimama, na yuko hapo hapo ulipokaa. Rapopo sakaya rikokondo robosa rikakanda rabasaya Kama adui amepofusha macho yako na amekuweka kwenye vifungo, Roho wa Bwana ni halisi. Mara hii anaweza kukutoa tena, mara hii anaweza kukuinua tena, mara hii anaweza kukufungua tena, mara hii anaweza kukutoa kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu za kichawi, kwenye hivyo vifungo vya giza, kwenye hizo madhabahu za kipepo, kwenye hizo madhabahu, kwenye hayo maagano. Roho wa Bwana yuko hapa jioni ya leo. Roho wa Bwana yuko hapa jioni ya leo. Anaweza kukunyanyua, anaweza kukutoa tena. Karabashanda rabasi. Ndio, ndio. Rimanda rabaso. Rikokondo roboshi. Korobosanda rabakai. Rikokosa kanda rabasi. Rindorobosiki. Rikanda rabashanda rabasa. Rikokondo robosai. Rikakanda rabasi. Jesus. Endelea kuomba, nyenyekea mbele za Bwana, lakini unisikilize hili katika Roho Mtakatifu. Unisikilize hili wakati unaendelea kuomba kimya kimya. Roho wa Bwana anakushuhudia ndani kwamba kuna nafasi umeipoteza, na ndani yako anakuambia unahitaji toba, unahitaji toba, na unasikia kitu cha toba ndani yako, na unasikia mpaka machozi ndani ya moyo wako kwamba Mungu ni rehemu, nataka unirejeshe tena. Unasikia hiki kitu ndani ya moyo wako kabisa kwa uaminifu kwamba kuna nafasi nimeipoteza. Na yamkini pia umekuja hapa umesikia neno hili, lakini ukitazama maisha yako ya rohoni yamevurugika sana, na unasema Bwana, ninaomba nirejeshe tena, nisamehe, nirejeshe kwenye nafasi yako. Na unasikia hicho kitu ndani, wewe nataka usogee hapa mbele. Unaisikia hii sauti ndani ya moyo wako kwamba Bwana, nimegundua kuna nafasi. Funguka sasa, pokea urejesho, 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 urejesho ndani yako. Bwana aijaze kiu yako, Bwana aijaze kiu yako kuanzia sasa. Haya, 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 giza halina nafasi ndani yako, giza halina nafasi ndani yako, giza halina nafasi ndani yako. Kwa jina la Yesu, funguka uwe huru, funguka uwe huru, funguka uwe huru, funguka uwe huru, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka, uwe huru tangu sasa, uwe huru tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka uwe huru, funguka uwe huru kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana arejeshe, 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 Bwana arejeshe ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia sasa hivi Bwana arejeshe, Bwana akurejeshe mama, Bwana akurejeshe. Funguka ndani yako kuanzia sasa. Hiyo roho nzito na huo uzito, hayo mazingira, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka ndani yake. Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe, Bwana na akurejeshe, Bwana akurejeshe nyakati zako. Nguvu ya urejesho, nguvu ya urejesho kuanzia sahihi, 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 urejesho ndani yako. Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe mtumishi, Bwana akurejeshe sasa, Bwana arejeshe, Bwana arejeshe. Ndio, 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 pokea urejesho.
Ndani yako kuanzia sasa. Bwana akurejeshe mama. Bwana akurejeshe. Bwana akurejeshe. Bwana akurejeshe. Bwana arejeshe nyakati zako. Bwana arejeshe. Bwana arejeshe. Bwana arejeshe. Kuanzia sasa. Sasa, sasa, sasa. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Funguka binti. Bwana akurejeshe. Bwana arejeshe. Bwana arejeshe. Aya, hakuna giza sehemu yako. Hakuna giza kwenye maisha yako. Hakuna giza kuanzia saa hii. Hakuna giza. Pokea urejesho. Urejesho ndani yako. Urejesho kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akurejeshe. Bwana akurejeshe. Nyanyua mikono yako, mwamini Mungu hata kama sijakugusa. Bwana akurejeshe. Nyenyekea mbele za Bwana. Roho wa Bwana akurejeshe. Roho wa Bwana akurejeshe. Ninatamka jioni ya leo, Bwana arejeshe ndani yako. Bwana arejeshe aliyokufa. Bwana akurejeshe kwenye nafasi. Bwana akurejeshe. Bwana akurejeshe. Bwana akurejeshe. Bwana akukumbuke jioni hii. Bwana akukumbuke. Bwana akurejeshe. Bwana akurejeshe. Bwana akurejeshe. Bwana akurejeshe. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Imekuwa kwenye maisha yako. Imekuwa kwenye maisha yako. Imekuwa kwenye maisha yako. Bwana aijaze shauku yako. Bwana ayakumbuke maisha yako. Bwana aijaze shauku yako. Bwana akukumbuke. Bwana arejeshe. Bwana arejeshe. Endelea kumshukuru Mungu wakati unaenda kukaa. Endelea kuomba, usiache kuomba. Wakati unaenda kukaa, endelea kuomba. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika.